Hello guys, welcome back. It is Boy wa Kitenge Show. Ndani ya Boy wa Kitenge Show guys, leo madhe tumekuwa kwa street tunatembea. So guys, those madhe mnauza products, mjani mna sell any equipment or you want to market your things madhe, unaweza leta tuna market on my platform Boy wa Kitenge. And then nitakuwa na pin tu number hapo chini inaonyesha you can text me WhatsApp or you can call. Na si ya kukatiana, ni ya kucall. Yani business number and then tunakumarket yenye uko Kitengela, Kajiado, Nairobi, Kayole, yani Thika, outskirt of Nairobi zote we do business mazee, tunakufikia alafu nafanya ka business kako kana trendy. So guys, niko hapa na maboys, nataka tupige ka story now. In Boy wa Kitenge Show we normally vibes daily, lazima tu vibe, lazima tujue street inasemaje, lazima tujue street tuko na watu different kwa hii dunia or what life ikoje. Bro, mambo?
Poa sana.
Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Benny.
Unaitwa Benny.
Yeah.
Ah, bro mambo?
Poa sana.
Wewe unaitwa nani?
Remi.
Remi.
Yeah.
So nyinyi ni ma twins. Nyinyi ni ma twins. So nauliza swali moja huku alafu nauliza huku. Naweza rudia the same question ama siwezi rudia. So YouTube channel yenu kwanza mnaitwaje bro?
Tunaitwa Nelma Twins.
Nelma Twins.
Yeah.
Mnapatikana wapi?
Tunapatikana TikTok hapo YouTube. Yeah.
Mnafanyanga ka content huko.
Tunafanya content. Yeah.
So niulize swali ya ujinga kwanza. Nani alizaliwa wa kwanza?
I guess ni mimi.
Ni wewe ndio ulizaliwa wa kwanza.
Yeah.
Oh, yeah, alafu yakafuata.
Ndio.
Sasa huyu ndio mdogo, wewe ndio mkubwa.
Ndio hiyo. Kitu kama hiyo.
And then twins, the difference yenyu, uje naona hata nyinyi mnafanana, hata nyinyi bado mnanichanganya mbaya sana. Difference yenyu, mtu anajuangaje nyinyi like wewe umesema unaitwa?
Mi naitwa Benny.
Wewe unaitwa Benny, alafu unaitwa Remi.
Yeah. Remi. Yeah.
So nani difference yenyu, yani mtu anafanya ndio ajue nani ndio Remi, nani ndio Benny?
Hiyo nayo ni ngumu sana.
Ni ngumu?
Ni ngumu mtu ajue.
Ay bro, walai.
Labda ukae na sisi hivo, kaa kitu kaa hiyo.
Ah. Ah.
Ama jina.
Ka?
Ama jina.
Jina tu. Lakini different hakuna any sign inaonyesha ati huyu akoaje, huyu akoje.
Azi.
Hakuna ile mwenye mmoja ni mpole, mwingine ni mhashi.
Ni kaa tuko sawa tu.
Mko tu sawa. Haya kwako bro, mshajipata kwa scenario ile wewe director jua iko sawa? Jua inasumbua sana. Oh, so mshaipata ile scenario like uje mnakatia dem, mnaweza jipata mnakatia dem mmoja. Mshajipata kwa scenario kama hiyo?
Zi.
Ay bro, sema si mkijituma tu mnaweza jipata kwa scenario like mnakatia dem mmoja, huyu anakatia, huyu anakatia, alafu mnaipata saa ajua na text nani, ajua anaongea nani.
Yeah, kuna wale wanakuwa confused.
Unakuwa confused.
Yeah.
Lakini sasa mnafanyangaje ndio mtu ajue?
Si atajua reaction.
Reaction tu.
Yeah.
Nyinyi ni mfano wa timu gani?
Mi ni wa Chelsea.
Wa Chelsea. Oh, wewe ni wa timu kubwa.
Ni hapo.
Ah, bro na.
Bado ni timu kubwa tu.
Nyinyi wote ni wa Chelsea mazee.
Ndio hiyo.
Kwani sasa mbona mna support timu moja? Ama ni hivyo tu unajipatanga tu.
Ni hivyo tu.
Unajipata tu mnapenda mkapenda wote hivyo.
Hivyo tu.
Na another thing, lazima mnatembelea pamoja ama mnakuanga different, kila mtu kivyake kivyake?
Si hutupata tu pamoja. Bana. Hatujai achana.
Hamwezi achana.
Azi.
Bro, una feeling aje kama like brother yako ametoka away from you? Ako mbali sasa una feel aje? Like jana nilikutana naye alikuwa peke yake. Ulikuwa ama ulikuwa around?
Nilikuwa around.
Ulikuwa tu around.
Ni ngumu tupate tukiwa mahali different.
Different.
Yeah.
Na so like class.
Class tulisoma pamoja. Yeah.
Mlisoma class 1 mpaka form 4, mshamaliza shule?
Tushamaliza.
Mlisomea tu class moja, shule moja?
Yeah, ndio.
Acha tuone. Wewe ulipata marks ngapi KCPE? KC aje tu wanasemanga sijui inakuanga the same. Hata danganya tu. Mlipata basi hata tag tu. Mlipata karibiana, unajua wanasemanga mnafikirianga the twins they think the same.
Grade tulipata the same. Marks hatukuachana pia.
Hamkuachana pia.
Hatukuachana.
Alafu ati mmoja akiwa mgonjwa mwingine anakuwa mgonjwa.
Ndio hiyo.
Mna ka feel.
Yeah. Yeah.
So advice gani mnaweza pea, advice gani kama we Reni unaweza pea youth huko nje ama advice gani unaweza pea twins huku nje?
Wajitume tu na wakae pamoja, wapige content.
Apiga content.
Ndio hiyo.
So nyi content mtawaletea kila siku.
Yeah.
Aya bro, unaweza ambia nini ma youth huko nje ama ma twins huko nje wenye wanamfanana?
Naweza waambia matwins, mjitokeze hivi, mpige show, Alafu twins, maisha hupenda twins by the maisha hupenda twins.
Maisha upenda twins.
Ni maisha safi sana.
Another question. Why is it mbona mnapenda kuvaa nguo the same? Mbona mnafanana?
Manze juu tunafanana. Ndio.
Sasa mnajipata tu mnavaa ama mzazi ndiye alikuzoesha ukiwa mdogo hivyo mkazoea?
Pia hiyo tulizoeshwa lakini si hupenda kuvaa the same.
Swali ya mwisho basi hiyo nayo itakuwa ngumu. Sasa bro ukioa, so utakuwa unaishi kwako?
Nitakuwa naishi kwangu.
Sasa mtakuwa mbali sana, mtakuwa umbali umbali ama?
Azi. Naishi kwangu lakini hata sijui.
Auji?
Ni kaa atakuwa tu kwangu, atakuwa tu karibu.
Mtakuwa tu karibu. Oh. Oh, so umesema TikTok unaitwaje na YouTube unaitwaje group?
Tunajiita Nelma Twins. Tuna trend hivyo.
Oh, mtafute katika TikTok Nelma Twins. Sasa nimeshukuru kwa wakati wenyu kuja on Boy wa Kitenge Show. Tuta meet on the next show, sijui tutakuwa tunafanya nini, maybe tutakuwa na, I think next week mtandawaita bado tufanye kanother ka challenge kafiti sana. Sasa. So guys, keep on watching Mother Surprise, just vibing in the city, Mother tuna vibe. So guys, keep on doing it, Mother Boy wa Kitenge, the master mwenye hapa hivyo guys. Let's meet on the next show.